Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Ni wakati mwingine Mwenyezi Mungu ametujalia kuona siku ya leo. Si kwa sababu ya nguvu zetu ama kwa sababu sisi si wenye dhambi, bali amependa tu kutukirimia kwa sababu kuna kitu ambacho ametuachia katika ulimwengu huu hatujaweza kukamilisha. Na siku ya leo ni siku ingine njema, ninawakaribisha katika video hii ili tukaweze kujifunza. Na kabla hatujajifunza, ningeomba tukapate ombi. Tunaomba. Aliyeziumba mbingu na nchi, sifa na utukufu zikurudie. Tutakapokuwa tukiingia katika somo hili, tuombe ukatuongoze hadi tamati. Si tu wenye dhambi tusiostahiki, tuombe ukaweze kutusamehe makosa yetu, ndiposa Roho wako akaingie ndani yetu akatuongoze. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina. Kabla sijaanza funzo la siku ya leo, kunao wimbo ambao unasema kwamba katika nyimbo za Kristo, wimbo 117 unasema kwamba wamwendea Yesu kwa kusafiwa, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagia, waoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, siwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Wapenzi, tunaoshwa kwa damu ya mwana kondoo iliyotiririka katika msalaba wa Kalvari, ndiposa tukapata uzima. Maana tulipoanguka, bila shaka our punishment it was death, but Jesus came for us to deliver us from the punishment of sin. So today we are going to look at the parable of the lost coin, the parable from the book of Luke chapter 15. We start from verse 8 to verse 9. Na nikisoma katika lugha ya Kiswahili nasema kwamba au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotelewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotelea. Hapa tunapata kwamba Yesu anafunza Wayahudi kuhusu siri za mbingu, na anatumia mifano kufunza Wayahudi kuhusu siri za mbinguni, the secrets of the kingdom of heaven. He starts with the parable of the lost sheep, and he used to preach to them using the practical aspect of what they were doing, using their traditional and norms, because during that time they valued more. Walikuwa wanapenda sana kufuga makondoo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua kondoo ilikuwa inaleta ondoleo la dhambi, maana walikuwa wanajua akitenda dhambi anachukua kondoo katika hekalu, inatolewa kama kafara, inamsafisha dhambi zake. So they valued more hizi kondoo. Sasa Yesu anawapea mifano akitumia zile vitu ambazo walikuwa wanafanya. Even right now, if Jesus comes to our country or comes in our time, he will give us a parable using what yenye tunapitia kwa sasa katika maisha ya sasa. Anatupea mfano kwa sasa, kama saa hii Kenya tuko na economy ndiyo inatusumbua. So Yesu akikuja kutufunza kuhusu siri za mbinguni, atatumia economy na yale mambo ambayo tunayafanya katika kila kabila, yale mambo ambayo mmeyaweka katika akili ili kuwafunza jambo fulani. Sasa Yesu anapowapea mfano huu, nataka niuweke katika mandhari ya aina mbili. Na ningeanzia katika maana ya kwanza ambayo kila mtu tunaijua kwamba ni mwenye dhambi ambaye akishapotea, lazima tutie bidii. Kwanza ni maana tatu, lazima tutie bidii ili tukaweze kumtafuta jinsi huyu mwanamke. Jambo la kwanza anafanya, anawasha taa baada ya kupoteza hii shilingi 1, anawasha taa, anafagia, after kuipata anafanya sherehe.
Hiyo ni jambo la kwanza. Mwenye dhambi mmoja ambaye kama Wakristo tumepewa fursa na tumetumwa na Yesu Kristo tuende tukamtafute tukamrejee katika sisi. Mfano wa pili, katika Wayahudi ilikuwa hivi kwamba ikifika wakati wa kijana kuoa, wazazi wake walikuwa wanatafuta msichana. Wakitafuta msichana walikuwa na mkufu ambao wangemwekea kwa shingo, na huo mkufu ulikuwa unabeba shilingi 10 za dhahabu. Sasa nafikiria kwamba umeanza kuingia katika mfano wa pili sasa. Na huyu ni msichana ametumika hapa, mwanamke ametumika hapa. Maana akishavalishwa hiyo mkufu katika shingo yake, anangojea hadi wakati kijana atakuja kumuoa. Na ilikuwa kama mila na desturi kwamba angepatikana katika kusini ama katika kufanya dhambi, angetolewa shilingi 1. Akitolewa shilingi 1 siku ya harusi, kijana anapokuja kumposa, apate kwamba ahesabu hizi shilingi ambazo huyu msichana aliwekewa mkufu wa shilingi 10 kwa shingo, apate kwamba ziko less than 10, the woman was to lose three things. First, she was to lose the marriage. Alikuwa anapoteza ndoa yake. Second, alikuwa analose bwana yake. Na tatu, alikuwa analose maisha yake. Maana alikuwa anapigwa mawe kwa sababu walikuwa wanaamini alipatikana akiwa amezini, ndiposa akatolewa hiyo shilingi 1. Sasa nafikiri kwamba mmeanza kuona kwa nini huyu mwanamke anatia jitihada kutafuta hii shilingi 1 ambayo imempotelea. Kwa sababu hataki kufa, kupoteza harusi, bwana yake na kufa. Hata sisi wapendwa, wakati huu hakuna mtu ambaye anapenda kifo. Ndiyo maana mtu akifa huwa tunapatwa na huzuni mno. Sasa mwanamke huyu akaanza kutafuta hii shilingi 1 ndiposa asipoteze hayo mambo matatu. Yesu akawapea mfano huo kuwaonyesha kwamba hata ufalme wa mbinguni, mwenye dhambi mmoja anapokuwa amepotea, mbingu inafanya kila dhambi, mbingu inafanya kila jitihada, samahani, inafanya kila jitihada ili kutafuta huyu mwenye dhambi arejee katika sisi. Ndiyo maana mwanamke anatafuta hii shilingi ndiposa asipoteze hayo mambo matatu. Na mwishowe kuipata alifanya sherehe. Sasa ningependa tuongelee katika mfano wa tatu. Hii inamaanisha nini? Hii mfano unamaanisha nini? Na hii maana ya tatu, wapendwa, kaa makini, andamana nami hadi tamati, ndiposa mkaweze kuelewa jambo ambalo ninaliongea mahali hapa. Nasema kwamba unaposoma katika unabii unapata kwamba mwanamke ametumika kusimamia kanisa. Hiyo ni katika kitabu cha Waefeso 5:25, na Biblia inasema kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. So kanisa, yani inasema kwamba Paulo anatumia mfano wa mume na mke kufunza kuhusu umoja katika kanisa. Ndiyo maana Paulo anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyoipenda kanisa, kumaanisha kwamba mwanamke anapokuwa akitumika katika unabii anasimamia kanisa. So hapa kunayo kanisa, na kanisa ni huyu mwanamke. Sasa tuingie katika mandhari sasa ya kiunabii. Mwanamke na kanisa ni congregation, sio majengo, ni congregation ya watakatifu. Sasa inasema kwamba mwanamke akapoteza shilingi 1, na alikuwa na shilingi ngapi? Shilingi 10. Katika Biblia ni nini ambacho umewahi soma tu mahala ukapata zilikuwa 10? Bila shaka ni amri za Mungu ngapi? 10. Tuandamane pamoja wapendwa. Hapa huyu mwanamke anasimamia kanisa. Na hizi shilingi 10 zinasimamia amri ngapi? Amri 10 za Mungu. Sasa kanisa ilifika mahala ama kipindi ikapoteza amri moja. Na hiyo amri moja iko na mambo ambayo ni makuu na ni mengi zaidi, nitakuonyesha. Na hiyo ebu tujue kanisa ilipoteza lini amri moja. Na nini ilitokea ndiposa kanisa ikapoteza amri moja? Tuingie katika kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter 2 Tusome verse 12 to 15, then verse 2, chapter 2 hiyo hiyo 18 kuendelea, tujue ni kipindi gani. Verse 12 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiye anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. So katika kipindi ukisoma Ufunuo ukianza from verse 2 unapata kwamba kanisa inaandikiwa waraka, ni kanisa katika mandhari tofauti. Kanisa la kwanza la Ephesus, la pili la Smyrna, la tatu ndio ile la Pergamo. Sasa ndio linaandikiwa barua waraka na Yesu Kristo kupitia kwa mtumwa wake Yohana. Anawaambia anajua matendo yao na anajua hapo ndipo shetani ameweka kiti chake. Tutakuja kujua tuingie katika hii kitabu tuchambue tujue ni yapi yaliyoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo. Lakini kwa sasa ningependa kunukuu tu, mtanisamehe. So anawaambia shetani ameweka kiti chake katika kanisa hili. Ehe, anawaambia namna gani? Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu hata siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu hapo akaapo shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huku watu washikao mafundisho ya Balaam. Mnakumbuka Balaam? Historia ya Balaam katika kitabu cha I think ni Wafalme kama si Mambo ya Nyakati. So Balaam yeye aliyemfundisha Balak atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kusini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. So kanisa hili la Pergamo linaandikiwa kwanza, shetani ameweka kiti chake, wamechukua mafundisho ya nani? Ya Balaam. Wameanza, kuna ibada za masanamu na kula vyakula ambazo zimetolewa kwa na wanasini. Sasa tuingie katika kanisa la pili la Tiatira. Tiatira inasema kwamba na kwa malaika wa kanisa lililoko Tiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamulithia yule mwanamke Yezebeli. Wanamulithia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wasini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa ajili ya nini? Ya sanamu. Tunaporudi katika kitabu cha Wafalme unapata kwamba Yezebeli alikuwa na manabii wa Baali na walikuwa wanaabudu miungu. So hii kanisa ya Tiatira, yaani kanisa katika mandhari tofauti ya Tiatira, nayo pia imemulithia huyu mwanamke Yezebeli na kusini na kufanya ibada za masanamu. Kipindi hiki kilikuwa kipindi kigumu zaidi wakati kanisa ilipoteza mwelekeo, ikapoteza amri ya Mungu, amri ya nne. Na tutaingia hapo tujue hiyo amri ya nne iko na vitu vigani ambazo kanisa lazima ingefagia ili iweze kutafuta hii sabato, hii amri kwa udi na ufumba. Tutaingia mahali hapo. Sasa wakati huu kanisa ilipoteza mwelekeo ama ilipoteza amri ya nne, maana inasema kwamba the midnight of the papacy, the midnight of the church was the noon of the papacy. Nafikiri umeelewa hadi hapo kwamba kuna kipindi kanisa iliingia katika wilderness, maana neno lilisitishwa kutangazwa. Kwa nini? Kwa sababu upopu ulipoinuka ulibadili sabato ya Mungu kutoka siku ya ibada ambayo Mungu aliiweka kuelekea siku ya kwanza ya juma. Na tukiendelea tutaendelea kujifunza tu, usiwe na wasiwasi mpendo, utaendelea kufahamu mengi zaidi. So kanisa ilipopoteza mwelekeo kipindi hiki, ilihitaji kwamba iweze kufanya jinsi mwanamke huyu alifanya. Na jambo la kwanza, lazima ingewasha taa. Maana haingeanza tu kabla ya kuwasha nini. Mwanamke huyu hata kama alikuwa kwa nyumba, angeanza kufagia kabla hajawasha taa. Kwa nini awashe taa? Ndiposa aone kila kitu kikiwa katika hali sawa. So alipowasha taa, taa ni nini katika Biblia? Tuingie katika kitabu cha Zaburi, Psalms Psalms 119 verse 105. Psalms 119 verse 105 inasema kwamba 119 verse 105 inasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. So neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu. Kumaanisha kwamba kanisa ilifaa kurudi tena, ama watu walifaa kurudi tena. Niliwaambia kanisa si majengo, bali ni watu watakatifu, muungano ya watu watakatifu, the congregation of the righteous. So the church had kuwasha taa ndiposa iweze kuona kila jambo kilia. Kumaanisha nini? Kanisa ilifaa, they were to go back to the book, to the Bible, so that they may read for themselves and understand the Bible, what the Bible wants them to do. That's why ilipofika William Miller akasimama, the Great Adventist Movement, wakaanza kusoma Biblia. Kabla ya William Miller kusimama, alisimama Martin Luther. Martin Luther ambaye alianza kusoma Biblia akajua kwamba kuna mtu ambaye anajiita Mungu katika ulimwengu wa kisasa. Ndiposa akainua Biblia kwamba Biblia iwe the foundation of each and everyone's faith. So kanisa sasa ikaanza kuinuka tena, ikawasha taa. Kuwasha taa kumaanisha, nimewaambia upendo, kuwasha taa kumaanisha nini? Wakarudi katika Biblia, wakaanza kujisomea ndiposa wagundue ni nini kilichopotea wakati huo. Kipindi hicho kilikuwa kigumu mno. Waliporudi kwa Biblia, wakasoma katika Biblia, wakajua kwamba ukweli wa Mungu, wakarudi katika kitabu cha Danieli, na kitabu cha Danieli tunajua hapo ni unabii. Wakasoma wakajua kwamba Yesu alikuwa anarejea 1844, lakini hilo halikuwa hivyo kwa sababu kuna miscalculations walifanya. Sasa kuna jambo ambalo hawakulielewa. Sasa walipokuwa wakisoma katika Biblia wakajua kwamba kuna kitu kimoja ambayo wanahitilafiana, na hicho kitu kinapatikana katika kitabu cha Kutoka. Kutoka 20 verse 8 inasema namna gani? Nasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hiyo ilikuwa amri ya 4. Mungu kutoka hapo juu hajaongea ukumbuke Mungu wako, usiwe na miungu mingine, usilitaje jina la, ukumbuke usilitaje jina la Mungu bure. But anapofika amri ya 4 anasema kwamba ukumbuke uitakase, kumaanisha kana kwamba ni hii kitu unaweza sahau. So ndio maana anasema ikumbuke uitakase. Tuendelee, inasema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mchakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Wakagundua kwamba kuna siku ambayo Bwana aliitenga na kuitakasa. Ndiposa tukiingia katika kitabu cha Ufunuo 14 tusome 6, malaika wa kwanza anao ujumbe sawa sawa kama ujumbe huu unaopatikana katika kitabu cha Kutoka 28. Inasema kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Huko alisifanya mbingu na nchi 20, Kutoka 28 alisifanya mbingu na nchi na bahari, huko alifanya na bahari na chemichemi za maji. Kumaanisha kwamba watu hawa waliinuka wakirudisha watu katika misingi ya Sabato. Maana katika amri ya 4 ndipo Mungu ameweka is the creator, the title is the creator. The kingdom is heaven and earth. Na hii Sabato inakaa kama seal, the seal of God is the seal of God. Why? Anasema katika kitabu cha Ezekiel 20 ukisoma 12, Ezekiel chapter 20 verse 12 inasema kwamba tena naliwapa sabato zangu siwe ishara kati yangu na mimi, mjue kwamba mimi ndio ninawatakasa. Na ukisoma hiyo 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 20:20 utapata kwamba sabato imekuwa kama nini? Kama ishara. So ili kwamba urithi ufalme, jambo la kwanza lazima ushike nini? Sabato, maana ni ishara kati yako na Mungu wako.
Ndiposa ukuje kuurithi ufalme. Na Mungu atakapokuja baada ya wao kupata Sabato, ni nini kitafanyika? Ukisoma 19 Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 19:9, utapata kwamba heri aliyealikwa karamuni ya harusi ya mwana kondoo, mwana kondoo. Maana mwana kondoo atakaporejea, ukisoma kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza chapter 4 usome verse 16, nasema tena atakuja mbinguni na mwaliko mkuu, nao waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza, na nasi tulio hai tutafanya nini? Tutapaa na wao mbinguni. Kwa sababu gani? Waliishika Sabato, waliikumbuka Sabato ya nani? Ya Bwana. Walifagia, waliwasha taa yao, yaani kusoma maandiko. Ndiposa wakagundua kwamba Sabato ya Bwana ni siku ya saba, bali si siku ya kwanza. So walipoendelea, ndiposa unaingia katika kitabu pia cha Ufunuo, unasema Ufunuo 21 usome verse 1 to verse 4, inasema kwamba kisha Yohana aliona mbingu mpya na nchi mpya, na hao watakatifu wakaingia mbinguni, atakawafuta machozi yao yote, tena hakutakuwa na huzuni tena, maana mambo hayo yote ya awali yamekwisha kufanya nini? Yamekwisha kupita. Lakini je, wale ambao hawakuwasha taa yao kutafuta hii shilingi, ni mambo mangapi ambayo yanawangojea? Ni mambo ya tatu. Number 1, watapoteza mume wao, watapoteza harusi, finally watapoteza maisha yao, maana Kristo atakuja, wafunja Sabato atawaua. Ukisoma Exodus 30 verse 31 verse 15, so watapoteza mume ambaye ni Yesu Kristo, watapoteza harusi ambayo ni kwenda mbinguni, na watapoteza maisha yao, maana wataangamia milele na milele kwa sababu hawakuwasha taa zao ili waweze kutafuta kufagia, waweze kutafuta shilingi iliyofanya nini, iliyopotea. Wapendwa, ambarikiwe. Next part we shall look into the details. What more about the Sabbath, about the prophecy in the book of Daniel chapter 12, not only Daniel chapter 12, but the whole of the book of Daniel, the whole of the book of Revelation, and we shall know our destiny. Maana unabii inakufunza mahali umetoka, mahali uliko na mahali unaenda. So kama hujui mahali ulitoka, utajuaje mahali uko na utajuaje unaenda wapi? Na wapendwa, ombeni sana, maana kipindi tumefika ni kipindi kigumu, kigumu mno, maana unabii unatimia kwa kasi mno. Ombeni msiingie katika majaribu. Na chunga mtu asiwapoteze kwa kuwasha taa zenu, ambao ni kujisomea Biblia na kuelewa. Usimtegemee mtu wa kusomea, jisomee, maana wewe si kipofu, maana we Mungu alikupea akili ya kusoma na kusikia. Ndiyo maana anasema heri asomaye maneno ya kitabu hichi cha Ufunuo ayasikie, ashike na kuyatenda. Mbarikiwe. Tuombe. Mungu anayestahili sifa na utukufu, tunakurudishia ni asante, maana umetulinda tulipoanza funzo hili hadi tumefika tamati. Funzo hili litusaidie mimi pamoja na mtazamaji, tusikose ufalme, tusikose harusi, tusikose Bwana yetu Yesu, na tusikose ufalme wa mbinguni. Mfalme, tuwezeshe tuweze kutembea katika maisha ya utauwa. Kaa nasi kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini. Amina. Barikiwa wapendwa.